Ya Yesu, oh, maskini unaondoka, unaanza kutembea kishujaa, maana nuru imeingia ndani yako. Piga mkono kwa Yesu. Shika mwenzako mkazie macho, mwambie nuru tunaisema ikiingia ndani yako, nuru naisema ikiingia ndani yako, hata nyama yako hailiwi na wachawi. Oh! Aya. Wanapokandamiza wachawi, tulio na nuru ya Yesu, kwa wachawi ni sumu. Nyama zetu haziliki, maana zimebeba jua, zimebeba mwanga. Oh, huwezi ukaloga palipo na mwanga Bwana, huwezi ukaloga palipo na nuru. Unabaki uko salama salama salmini. Waliopokea Yesu wana nuru ndani yao, wameng'aa gizani. Wameng'aa wapi? Gizani. Akiingia Yesu ndani yako, nuru imeng'aa. Haleluya. Ukimkataa Yesu, umekaa kwenye giza nene. Wewe ni chakula cha magonjwa, wewe ni chakula cha wachawi, wewe ni maskini, ni sehemu yako. Laana inaingilika kwako, maana giza liko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Punga mkono wote tuliokaa kule mpaka kule jukwani. Naongea habari za Mungu ambaye mnamsema hapa. Akiingia ndani ya maisha yako, huna wasiwasi tena, huna kuhuzunika tena, huna huzuni ndani yako tena. Inuka, maana nuru yako imeng'aa na uangaze. Haijalishi leo hawajakuona, haijalishi leo wamekubeza, siku zijazo watabaki wakishangaa ni mambo gani Mungu ametenda. Haijalishi wamesema huyu hajawahi ongezeka, miaka inayokuja wape muda, maana Bwana amemulika nuru ndani yako. Nuru uliyopokea hiyo, shika hiyo nuru, na kama hujapokea, pokea nuru ya Yesu. Pokea nuru ya Yesu, pokea hiyo nuru. Haleluya! Oh. Dakika chache ngoja nimalize tu kwa kusema. Punga mkono kwa Bwana. Nyie msinifuate mpaka huko. Nyie shangilieni huko huko tu. Haleluya, haleluya. Nuru ikiingia ndani yako, nuru ikiingia ndani yako, waliokubeza hawatakubeza tena, waliokuonea hawatakuonea tena. Huzuni yako itaondoka ndani mwako, utapokea furaha ambayo haiondolewi na chochote. Furaha tuliyo nayo sio ya pesa, furaha tuliyo nayo sio ya mindset zetu, sio akili tulizosomea shule. Furaha tuliyo nayo sio uzuri ulionao, furaha ulionayo sio vile ambavyo unaonekana, ni vile ambavyo nuru iko ndani ya maisha yako. Hiyo nuru iko ndani yako. Mimi nikwambie, hakuna aliye salama katika dunia hii kama huna Yesu. Vitu vyote tunavyoona tunavijenga vinaharibiwa, magari tunayoendesha wakati mwingine yanapata ajali, yanavurugika. Leo hata vitabu ulivyosomea wakati mwingine vyeti vyako vinaungua na moto. Ukayo, ukimpata Yesu haharibikiwi chochote. Ukimpata Yesu, yeye hata vyeti viharibike, bado ni usajili wako. Hata watu wasuse kanisa, bado anaitwa Mungu aliye hai. Hata watu wang'ung'une wakung'ung'une, bado. Barikiwe na Yesu. Punga mkono, shika mwenzako, mwambie barikiwe na Yesu. Kama hajampokea Yesu, mwambie mpokee Yesu leo. Acha tu nimalize. Nasema ondoka uangaze, mara nuru imekuzukia wewe. Giza itawakabili kabila za watu duniani. Kuna makabila, Tanzania kuna makabila tunayajua machache. Kuna Wandali, kuna Wanyakyusa, kuna Wabena, kuna Wakinga, kuna Wasafwa wenyeji wa mji, kuna Wachaga, kuna Wasukuma, kuna Wairaki, kuna watu wa kila namna, lakini wanafunikwa na giza. Lakini aliyempokea Yesu, giza limeondoka, amepata furaha, amepata amani, amepata ushindi. Hakuna sayansi na teknolojia duniani ambayo iko juu ya Yesu. Yesu ndiyo mwanasayansi. Hakuna msomi kama Yesu. Yesu ndiye msomi. Hakuna tajiri kama Yesu. Yesu ndiyo tajiri. Pokea nuru ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Vitu vinaharibika, Yesu haribiki. Magari yanapata ajali, Yesu hapati ajali. Nyumba zinaungua, Yesu haungui. Vyombo vinapata pancha, Yesu hapati pancha. Rapasaka repokoseke rabasekerebo. Yesu ndiyo nuru ya kweli. Yesu peke yake ndiye mwanaume peke yake, peke yake mwanaume. Barikiwe na Yesu. Haleluya. Yesu akuinue sana na kukumbuka kupe neema ya wokovu. Haleluya. Na kupeleka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai na kuunganisha na sadaka uliyoitoa. Kaendelee. Sadaka yako ingie kwenye madhabahu. Nasema hapana mwanaume mwenye ubabe kama Yesu. Kuna majina ya watu waliopigana ngumi, kuna kina Tyson, unawaelewa mwenyewe, kina Mandonga unawasikia mpaka leo, unaangalia kwenye TV. Lakini mwanaume Yesu, nuru yake ikiingia inabadili tabia za watu, inaponya magonjwa ya watu. Ni mwanaume peke yake ambaye ndio nuru ya kweli. Pokea Yesu leo awe Bwana wa nuru yako. Pokea Yesu leo awe Mungu wako. Vitu tulizo nazo zinaharibiwa, kompyuta tulizo nazo zinaharibiwa, kompyuta nazo zinaingia virus, hata simu tulizo nazo virus wanaingia. Utasikia ameweka mafaili. Haujasikia sasa ulitunga nyimbo mnaenda kurekodi, utasikia virus wamekula.
Sawa kabisa.
Punga mkono kwa Yesu. Hebu kaze mwenzako macho, fike mwambie unachelewa nini kumpokea Yesu. Sikia, Biblia inasema mbinguni mtu mmoja anapotoka mbinguni wanashangilia. Kwa tukio hili, hata kama mtu mmoja utaona hajatokea, viumbe hivi vinasubiri kufunuliwa kwa watakatifu. Hizi sisimizi tunakanyaga na siasa tunakanyaga, ziko sehemu ya mwanadamu, wala isikusumbue kwamba watu hawaji. Hawa tulio nao wana jeshi la kimbingu, kuna malaika wapo hapa. Kwa wewe pokea nuru. Aya, pokea nuru. Wow, pokea nuru. Pokea nuru. Uwe tofauti. Wanaume wana change, wanawake wana change. Anataka akakwambia majina na mengine ambayo ni asili. My carpet, my sambusa, my sambusa, my beautiful, my love. Lakini kesho atakubatiza na makofi. My carpet, my wife, my sambusa. Kesho hujachemsha maji ya moto, vibao, vibao. My carpet ameenda wapi? Eti mwanangu, binti yangu, my carpet ameenda wapi? So I love you so much. I need you anytime. Yaani sipokuona sili chakula. Na unasema kweli, my dear. Okoka. Unajua kuokoka ni ushamba. Kuokoka ni ushamba. Hivi nani Shamba anayegaragazwa na aliye na ufalme. Ukija pepo tunakemea, ukija ugonjwa tunakemea, walozi hawatuwezi, wachawi hawatuwezi, laana sio sehemu yetu. Nani mshamba? Haya, umesoma mpaka chuo kikuu, mpaka digrii ya tatu, unaitwa doctorate, lakini angalia, pombe ni wewe mwenyewe, hujaokoka, inakutesa, sigara inakutesa, usomi wako uko wapi? I know I am an educated man. Wewe walikuwa kina Aristotle waliondoka. Walikuwa kina Kwame Nkrumah, mafounder wa uhuru, nationalism hawapo. Sasa hata tu unajulikana mtaani kwenu. Wewe umesoma hapa kwenye kijiji chenu cha Gombe, kuna mtu anakujua wa Tabora anakuelewa wewe.